Florence Jematia atalazimika kulala tena usiku wa leo chini ya ulinzi wa polisi hadi kesho mahakama itakapotoa uamuzi wa iwapo atashikiliwa kwa siku 5 zaidi kama ilivyoombwa na upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi au sivyo.
Hakimu mkazi mfawidhi wa Kabarnet Nerolini Ndagwa ameamuru mshukiwa azuiliwe kwa siku 5 zaidi kama ilivyoombwa na upande wa mashtaka.
Florence Jematia Sergon.
Mbunge huyo alikamatwa na kuhojiwa na makachero wa upelelezi kutoka Nairobi kwa madai ya kutishia kuwapa wakazi wa Baringo silaha ili kukabiliana na majambazi, akitaja ukosefu wa usalama eneo hilo. Sergon alinaswa kwenye video tarehe 30 ya Januari huko Lemaiwe Mochongoi, video ambayo imesambaa tangu wakati huo ikitishia kuanza harakati za ununuzi wa bunduki. Hata hivyo, mawakili wake wameomba mahakama kuruhusu mteja wake kupelekwa kwa matibabu katika hospitali ya kibinafsi katika mji wa Kabarnet ili atibiwe, ombi ambalo lilikubaliwa likisubiriwa kesho saa 4 asubuhi.
She'll be taken to a facility where she's going to be treated. Ruling tomorrow at 10 a.m.
What our client is going through is nothing short of political persecution. It is persecution which has brought itself in form of the problems that we are now facing. Our client has said nothing wrong. What she meant was people to have guns. And these guns are the licensed firearms, which were supposed to be bought by the money they were supposed to be raised using the pay bill.
Jematia anakabiliwa na mashtaka ya kutoa semi kinyume na kifungu cha 77 cha kanuni ya adhabu. Chichi Josephine, Runinga TV47.